Haya mambo ya MUNGIKI imepanda juu sana. Wale ambao tumewasikia wote wametuambia vijana wa GEMA wanaumizwa pahali popote wako kwa sababu wanaitwa MUNGIKI, MUNGIKI, MUNGIKI. Nawaomba vijana wa GEMA, pahali muko, simameni na ushujaa wenu. Hakuna atakayewafaa isipokuwa mjifae nyinyi wenyewe. Tutawaliwe na tuongozwe na katiba, lakini tusitawaliwe na ubinafsi na mtu mmoja au watu wachache ama chama chao. Serikali inaundwa kutoka kwa wananchi, haiundwi kutoka mbinguni. Na wanahabari, siku ya leo tumekutana na tungetaka kusema ya kwamba sisi ni chama cha jubilee na tumekutana hapa leo sio kama Nakuru, tumekutana kama Regional jubilee Leadership. Hapa tuna watu kutoka Uasin Gishu, tuna watu wa Trans Nzoia, tuna watu wa Laikipia, tuna watu kutoka Narok, tuna watu ambao wametoka sehemu mbalimbali kama chama cha jubilee. Na jambo cha muhimu sisi kwanza kusema ni ya kwamba mswada huyu ambao uko katika bunge wa finance bill, sisi kulingana na jubilee na vile tunavyoona wananchi katika sehemu ambazo tunakaa na tunawakilisha kama chama, wananchi wamekataa hiyo bill ya finance bill, wameikataa kabisa, na wanaikataa kwa sababu wana sababu ya kutosha. Mliposema mambo ya bottom up, mlisema ni vijana maskini, hustlers, na hata wale wengine bottom up, mlisema mnataka kuinua wananchi waje juu, na huwezi kumuinua maskini wakati pia unamnyonya. Mlisema mambo ya kodi ndio muwajengee nyumba. Serikali tunajua mna nguvu ya kutosha, msipokuwa ni pesa mnatafuta ya njia ingine, mna nguvu ya kutosha. Tungeomba ninyi kwanza, mambo ya bottom up, jenga nyumba, chukua hasla mmoja, akiwa ni boda boda, akiwa ni jua kali, mpe hiyo nyumba, mwambie hiyo pesa unataka kukata miaka 7, miaka 10, uwe ukilipa kila mwezi. Wakati ule ukifika, tutaona tutafanya nini ndio uweze kumaliza nyumba yako. Lakini huwezi kuninyonya wakati na umaskini mwingi, sina chakula kwa nyumba, tuna shida ya watoto kwa shule, tuna shida ya mama, tuna shida nyingi ambazo zimetuzunguka, na zile pesa tunatafuta ndio tuweze kushinda hizo shida, ndio hizo hizo pesa mnakuja kunyonya kutoka kwetu. Tumesema hapana. Jambo lingine mimi ningetaka tujue ni kwamba sisi kama regional leadership wa jubilee, si jambo jipya hili, ni jambo ambalo liko na tumesema hatutagoja tena mpaka mwaka wa 5 wakati uchaguzi unaingia, ndio tunaanza kupanga vyama vyetu na kuvitayarisha na kurecruit watu. Tunataka kuanza sasa, na ndio kwa nini tumekutana leo kama region, ndio tuweze kusema jubilee itakuwa vipi katika mwongozo wake katika sehemu hii yetu. Na tumegundua baada ya kuwasikiza viongozi kutoka makaunti mengine, wilaya zingine, kwamba kumeamuka ubaguzi mkubwa sana. Ubaguzi wa kubagua, huyu ni kabila lile, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mumeru, huyu ni Mugema, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkisii, kwamba hata katika serikali za ugatuzi kuna ubaguzi mwingi sana huko. Na tumejua haya mambo baada ya kukaa chini kama chama tujadili yetu ya chama, ile ikaibuka kama ajenda kwamba wananchi wanabaguliwa kule. Maleseni kuna wale wanalipa pesa kidogo na wengine wanalipa juu, na ni biashara ile ile.
Kama ni pesa za kulipa marates na marent, kuna watu makabila fulani fulani wanalipishwa pesa nyingi, hasa watu kutoka GEMA na wale ambao hawakuunga Kenya Kwanza mkono katika siasa iliyopita. Nataka kusema hivi, Kenya Kwanza mnaongoza serikali na hatuna vita na nyinyi, ongozeni mkijua kwamba tunawafuata na tunaangalia yale mnayofanya. Mkiwatendea wananchi wa mabaya, tunawafuatana na nyinyi na tutayasema. Kwa nini tuyaseme kama vyama? Kwa sababu Kenya Kwanza, mpango ambao mnao wa taifa ni mpango mbaya, mpango wa kuwanunua viongozi wote tuliowachagua. Muende hasa katika bunge ya taifa, mnakuta wale ambao walichaguliwa na vyama vingine na wakashinda na vyama hivyo, mmewanunua na mmewaweka wawe upande wenu. Hata kura yoyote ambayo inamgandamiza mwananchi inapigwa kulingana na vile Kenya Kwanza inataka, sio vile mwananchi anataka. Na jambo hilo ni la kuonyesha ya kwamba demokrasia ya Kenya badala ya kusimamishwa vizuri inauawa. Na ndio kwa nini tumesema chama chetu cha Jubilee tutakistawisha kiwe chama ambacho kina watu wa kutosha, chama kilicho na nguvu Kenya. Kama wabunge wakishindwa kutusimamia katika haki zetu, tusimamiwe na chama chetu cha Jubilee. Na ndio kwa nini tumesema hivi karibuni tutaita wananchi watuambie wanataka nini kwa wale ambao walichaguliwa na Jubilee na wametuacha, wanaenda kuwakilisha mambo ya ugandamizi. Kwa sababu kama hii finance bill, tukisema ukweli, hakika watu wa press inagandamiza wananchi. Nikimaliza nataka kusema hivi, haya mambo ya MUNGIKI imepanda juu sana. Wale ambao tumewasikia wote wametuambia vijana wa GEMA wanaumizwa pahali popote wako kwa sababu wanaitwa MUNGIKI, MUNGIKI, MUNGIKI. Nataka kuuliza chama chetu cha Jubilee, uongozi wake kutoka juu, tunataka mjue ya kwamba watu wa Mount Kenya wako na shida, na wako na shida katika Mount Kenya pahali wanasemekana ni MUNGIKI, na wako na shida kwa sehemu zingine kwa sababu ya hiyo sumu ambayo imepandwa sasa na serikali ya Kenya Kwanza kwamba watu ni MUNGIKI. Hilo jambo tumesema tumelikataa, na tunawaomba vijana wa GEMA, pahali muko, simameni na ushujaa wenu. Hakuna atakayewafaa isipokuwa mjifae nyinyi wenyewe. Hakuna atakayewasaidia ndio mpaka mjisaidie nyinyi wenyewe. Serikali inaundwa kutoka kwa wananchi, haiundwi kutoka mbinguni, inaundwa kutoka wananchi. Na kama ninyi ndio wananchi, kwa nini mkubali serikali ambayo inawagandamiza? Tumekataa serikali ya imla Kenya. Tutawaliwe na tuongozwe na katiba, lakini tusitawaliwe na ubinafsi na mtu mmoja au watu wachache ama chama chao. Tumekataa. Tutatawaliwa na tutaongozwa na katiba. Mungu awabariki.
Labda Mheshimiwa, Mungu akiendelea kutubariki, tunaona Sabina Chege washaitisha NDC ya Jubilee 22nd July. Labda mnasema je, Jubilee iko pamoja ama mshagawanyika?
Well, kama unavyojua tuna Jubilee ambayo tunajua ni Jubilee ya haki, na kuna Jubilee ile nimesema imenunuliwa imeenda upande ule mwingine, kama vile wajumbe wa bunge wamenunuliwa, na wana haki wakitaka kuitiza Jubilee yao ya NDC yao, wana haki. Lakini kama ningekuwa hao na kama wana haki ya kidemokrasia, wangerudi kwa chama cha Jubilee, tuende uchaguzi. Kama Jubilee Sabina Chege akichaguliwa, kama Kanini Kega amechaguliwa, ionekane haki kuliko kutumia serikali ambayo inataka kuua vyama vya upinzani, kwa sababu wanatumia serikali. Kwa hivyo NDC wanaweza kwenda, lakini chama ni kwamba sisi chama cha Jubilee tuko na tutaendelea, na tungewaomba kama kwa hakika kuna ukweli waitize uchaguzi, twende uchaguzini. Sabina akiletwa, hata mimi nitamfuata kama kiongozi wangu wa Jubilee. Kanini Kega akiletwa, hata mimi nitamfuata Kama kiongozi wangu wa Jubilee. Lakini kama ni kutumiwa kama vyombo vya kutawanya watu wenu, kwa kuharibu demokrasia ya chama ya vyama vingi, na tulipigania vyama vingi Kenya ili tuwe na demokrasia ya mwananchi, hiyo tumekataa. Twende uchaguzini tuone kama wataweza. Wananchi wamesema ni wa Jubilee, Jubilee ambayo imeongozwa na Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa chama na mwandishi Jeremiah Kioni kama mwandishi wetu mkuu. Haya mengine wacha, ni watu wanaleta siasa ile ya pesa nane, pesa ya kugawanywa, pesa ya kurudisha Kenya iwe taifa la ya nini? Ya uongozi wa kiimla. Don't return us where we came from. Sisi ni wazee na tuliona yale tuliona. Kanini Kega na Sabina, wacheni hiyo maneno yenu. Msiturudishe kwa chama ambacho kilikiitwa gĩa koigioterwo. Tigai gũtũcokia kũu nĩkuo twaimire. May God bless you.